Angalia Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote, nitumie nafasi hii tukufu kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia afya njema na kutukutanisha mahali hapa tukiwa ni wazima na wenye afya tele. Lakini kama kuna yoyote ambaye ana maradhi, basi Mwenyezi Mungu amfanyie taufiki. Kila siku ni mpya kwenye maisha yetu. Ninayezungumza hapa ni Ismail Ali Abdallah, afisa habari na mawasiliano wa Al Hikma Alumni Schools Association. Kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza kusikia Al Hikma Alumni Schools Association, hii ni jumuiya ya wahitimu ambao wamepita katika shule zinazomilikiwa na taasisi ya Al Hikma Foundation chini ya uongozi wa Sheikh Nuruddin Kishki, ikiwemo Al Hikma Nursery, Al Hikma Primary, Al Hikma Boys, Al Hikma Girls, lakini pia na Al Hikma Tahfidh. Jumuiya hii ilianzishwa kwa lengo la kuwakutanisha wahitimu wote waliopata bahati ya kusoma katika shule za Al Hikma, kwanza kujuana, lakini pia kuwatafutia fursa mbalimbali ambazo zitawasaidia kutembea katika ndoto zao. Jumuiya hii kwa sasa iko chini ya mwenyekiti wetu Khairi Ramadhan Kibera, ambaye kwa hakika amekuwa akiyafanya mengi mazuri. Kuna kauli inasema maisha ni mazuri ukiwa na furaha, lakini ni mazuri zaidi watu wengine wakiwa na furaha kupitia wewe. Sisi kama Al Hikma chini ya uongozi wa Sheikh Nuruddin Kishki tumekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa tunaishi kauli hii, kwani kupitia Al Hikma Alumni tumekuwa tukifanya mambo makubwa ambayo yana mchango katika jamii, katika kuwasaidia moja kwa moja. Kama tunavyofahamu, zimebaki siku chache kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na sisi kama Al Hikma tuna majambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, tuna zoezi la iftar kwa maana ya kufuturisha ambalo inshallah tunatarajia kulifanya tarehe 8 mwezi wa 3. Lakini jambo la pili ambalo ni kubwa zaidi ni mashindano makubwa kabisa ya kuhifadhisha Qur'ani tukufu ya mabara yote yanayoratibiwa na kusimamiwa na taasisi Al Hikma Foundation chini ya uongozi wa Sheikh Nuruddin Kishki. Kwa nini tumewaita ndugu waandishi wa habari? Tumewaita kwa sababu haya mambo mawili makubwa yafikie jamii, yafikie Waislamu wengi kadri iwezekanavyo. Kwanza tunaanza na jambo la iftar kwa maana ya kufuturisha ambayo tunatarajia kuifanya tarehe 8 mwezi wa 3 2025 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sasa kwa yule ambaye atakuwa yupo tayari kuchangia hili jambo na anataka kuwa ni miongoni mwa ambaye atachota kheri ndani ya mwezi huu mtukufu, ndani ya mwezi wa Ramadhani, basi mchango wake ataufikisha katika namba yetu ya M-Pesa 0745 048 583. Namba yetu ya M-Pesa ni 0745 048 583. Lakini pia kupitia Amana Bank, account namba yetu ni 001 302 207 820001. 001 302 207 820001. Hii ni akaunti yetu ya Amana Bank. Sisi jumuiya yetu hatufanyi mambo kiholela holela, tunafanya mambo kiutaratibu na kirasmi kabisa, nikikusudia kwamba jumuiya yetu sisi imesajiliwa na serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na imepewa namba za usajili SA 23424. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi kuchangia katika jumuiya hii, kwani hatufanyi majambo kiholela holela, lakini tunafanya majambo ambapo serikali wenyewe wanaitambua jumuiya yetu na tunafanya kila ambao tunaweza ili kuweza kusaidiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kuwafikia ndugu zetu wa Tanzania ambao wanaishi katika mazingira magumu. Hilo ni jambo la kwanza, ama ni jambo kubwa la kwanza. Lakini jambo jingine, kama alivyotoka kusema afisa wetu habari, kuna jambo la mashindano makubwa kabisa Ya Quran tukufu ambayo yanaandaliwa na taasisi yetu mama ya Al Hikma Foundation chini ya uongozi wake shupavu wa Sheikh Nuruddin Kishki ambaye ndiye mwenyekiti wa mashindano haya makubwa kabisa ya mabara yote ulimwenguni. Nitoe wito kwa Watanzania na Waislamu wote kwa ujumla tuweze kuhudhuria katika mashindano haya katika siku ya tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2025 itakayofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 12 asubuhi. Kiingilio ni bure, hamna kiasi chochote ambacho utatozwa kwa ajili ya kufika katika mashindano haya. Njoeni wote kwa pamoja tusikilize Qur'ani, kwani imeshushwa ndani ya mwezi wa Ramadhani na itafanyika ndani ya mwezi wa Ramadhani na yatashindaniwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Qur'ani ima ikunyanyue ama ikubwage, ndiyo kauli mbiu ya mwaka huu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.